Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Bado anazidi kulilia mapenzi. Hapa naona bwana sasa hivi ameamua kwenda mbali zaidi. Jamaa kaenda shop, sijui ameenda wapi, lakini naona hapa kuna zawadi nyingi kweli kweli ambazo Harmonize kazinunua. Unaona Harmonize bwana, kuna zawadi hapa nyingi kweli kweli ambazo kaweza kuzinunua na amezileta nyumbani hapa. Alafu hizi anasema ni special kabisa kwenda kwa mwanadada Kajala. Ni special kabisa kwenda kwa mwanadada Kajala. Tunafahamu Harmonize ni moja kati ya watu ambao kiukweli wakipenda amependa. Hanaga zile rongorongo na anatoaga pesa yani. Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao akiwa na mwanamke kiukweli utakula maisha. Utakula maisha, utaenjoy, labda pesa ikate. Unaona, lakini kama pesa ipo basi utaenjoy kweli kweli. Tunamuona mafujo ambayo anafanya, mafujo ambayo anayafanya alipokuwa na Kajala aliyafanya, mafujo ambayo aliyafanya kipindi yupo na Brianna tuliona, walitembea karibia nchi yote, unaona, wakatoka mpaka nje ya nchi kote, ni ili mradi tu kufurahi na kuenjoy. Unaona, sasa bwana, kuna maua hapa ambayo jamaa kaamua kununua ili kumpelekea Kajala, ili kumpelekea Kajala. Unaona, na hii hapa hivi yote tu ni moja kati ya njia ya kuomba msamaha ili aweze kurudiana naye tena. Yeah, sometimes pia zawadi hizi bwana zinakufanya uweze kumsababisha mtu fulani arudishe moyo nyuma. Zawadi, unajua zile ya zawadi zinasababisha mtu fulani aweze kurudisha moyo wake nyuma na kuona kwamba yes, kumbe uko serious bwana. Sasa tuangalie hapo jamani, hizo zawadi ambazo Harmonize kaweza kuposti. Tuangalie ni kitu gani ambacho aliweza kuandika. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, alafu Harmonize akaja akasema kwamba najua kila kitu ambacho anakipenda, najua vitu vyote ambavyo Kajala anavipenda, lakini sasa sina nafasi ya kuonana naye. Najua kitu gani anakipenda, lakini sina nafasi ya kuonana naye. Samahani, kama kuna mtu ataweza kumpelekea basi aje avipeleke. So anasema hizo zawadi ni moja kati ya vitu ambavyo Kajala anavipenda sana. Anapenda mno, lakini anasema kwa sasa hivi yeye hana nafasi ya kuonana naye. So anasema kwamba kama kuna mtu yeyote ambaye atajitolea kuvipeleka basi atashukuru sana. Anasema basi atashukuru sana. Baada ya Harmonize kufika huko anasema kwamba zawadi za Kajala jamani, kaka anaomba yeyote atakayeweza kumfikishia hizo zawadi basi aende. Kajala kwa sasa yeye hana nafasi ya kuonana naye. Anasema kwamba Harmonize, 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 mtume Diamond aende kukuombea msamaha kwa sababu Kajala anawaza penzi la mwanae litakuwaje. Kumbe ni wewe, muitishe Vanny Boy umtake msamaha. Umtake msamaha, alafu Rayvanny hawezi kukubali msamaha wako mpaka Mondi, kwa sababu ulimwambia uliwaimba wote na Diamond Platnumz mpaka meneja wake Sallam SK. Mambo ni magumu kweli kweli, ila mimi nafurahi inaweza kuwa sababu ya wewe kuweza kuishi na Wasafi vizuri, na Ramadhani hiyo ni kesho ise. So Kajala naomba umsamehe Harmonize. Huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika huyu shabiki anajiita Fatu. So anasema kwamba Harmonize inabidi mtume Diamond Platnumz ndo akamwambia msamaha, lakini kabla hajafanya hivyo basi Kajala hawezi kupokea msamaha wa Harmonize mpaka anawaza kwamba penzi la mwanae itakuwaje, kwa sababu yuko na Rayvanny Vanny Boy. Sasa kwamba nani alianza? Wasafi ndo alianza mpaka Anasema anataka kurudiana naye. Wasafi wakalipinga kweupe tena kwa vyombo vyao vya habari. Halafu Rayvanny ndio aliyosababisha haya yote. Kwa sababu kwamba acha mnafiki wewe, Harmonize ndio aliyoyaanza yote. Kwa sababu kwamba mnafiki ni wewe, Rayvanny aliposti akimpiga mabusu Paula, ndio haya yote akatokea. Na sasa kwamba huyu mpumbavu anatucholesha sana wanaume, sijui alipewa nini na Kajala. Kwa sababu kwamba da atakubali ndio, lakini watu watakuja kula. Kama mwingine akaja akasema kwamba huyu akipata nafasi anaenda kumbaka Paula. Sasa kwamba tupumzishe jamani na yeye da na Kiingereza chake cha nchi gani sijui. Mwingine sasa kwamba kwa hiyo unataka ile kitu aliyo muonyesha mtoto, kwamba kuwa anataka ile kitu, anataka ile kitu aliyomuonesha mtoto irudi tena kwa mama. Sasa kwamba da, au mwingine akaja akasemaje kwamba si atume love wa jua kali jamani. Mwingine akaja akasema kwamba da, Tanzania uhuru umepitiliza jamani, watu tunafanya mambo ya ovyo sana. Kwa sababu kwamba ampelekee Brianna, huyo ndo alisema mwanamke wa ndoto zake. Mwingine sasa kwamba tatizo la mapenzi ni kwamba wakirudiana hatakuwa matamu tena. Watakuwa wanagombana kila siku. Kajala atakuwa anakumbushia kilichotokea na hawatadumu tena kwenye mahusiano. Hao ni wataalamu wa mambo. So wanasema kwamba kwa vile waliachana, hadhani kama wakirudiana watafurahia mapenzi yao. Kwa sababu Kajala labda atakuwa anakumbuka jinsi ambavyo Harmonize alimweka ndani na nini, so atakuwa anaona kama huyu jamaa si nichi, tunajua zile. Kwa sababu kwamba jamaa anatafuta kiki kwa nguvu zake zote. Kwa sababu kwamba da aonane na daktari haraka sana huyu jamaa. Hapa mwingine akaja akasema, sema mimi huyu nishamuelewa sana kuhusu kiki zake. Iko hivi, huyu mwamba anataka kufanya kama zile Diamond na Zuchu wanavyofanya, kupushi kazi zao. Sasa huyu kaona Kajala ndio kuna kiki, akifanya hivi inaenda. Hata hiyo la bango ni yeye ndio mhusika, hakuna mwingine. Anataka kufuata nyayo za bosi wake wa zamani, hamtamweza kamwe. Kwa sababu kwamba Kajala popote ulipopokea alafu uvunga zije zingine. Mwingine sasa kwamba Harmonize asimbembeleze sana bwana, utashusha brand yako, usimbembeleze sana. Sasa kwamba hebu focus kwenye muziki, mapenzi hayawezi, mapenzi huyawezi bwana. Sisi kama mashabiki wako tunaomba nyimbo. Kwa sababu kama anajidhalilisha sana, hata brand inashuka. Hivi meneja wake wako wapi jamani? Aibu hii jamani. Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.